Hudumia hapa nyumbani niwe na gozi, Pampers. Inawezekana siku nyingine kila leo naweza nikatumia Pampers 12, tishu na Dettol ya kumsafishia mtoto, kwa sababu hatumsafishi hivi hivi. Dettol ni ya kumtojezea maji wakati anakoga, na dripo ni ya kumsafishia mtoto kidonda. Nafikiri kidonda mmekiona hichi. Hatuwezi kumsafishia maji haya ya bomba, lazima niwe nazo na navo ndani. Na gozi ndio kama ile gozi, niwe na tishu zile, nikate gozi nizipange, ndo ninazotumia Pampers, tishu na dawa yake ya kumpaka baada nikishamsafisha na nimpake dawa kwanza, ndio nimvishe gozi. Tunanunua kikopo shilingi 25,000. Wenye uwezo inshallah tunaomba, ikiwa Mwenyezi Mungu atatufanikishia, tunaomba msaada, twende naye mbele mtoto tuzidi kufanyia matibabu. Inategemea na tutakachokipata, kama ni India au ni sehemu au ni mbele zaidi, lakini sisi tunategemea India.
Kwa sababu matibabu tumefanya, lakini tunataka tuongeze na matibabu inshallah za ziada. Kwa hiyo tunaomba jamii kwa jumla wasaidie katika jambo hili, yani sisi limetugusa na wao liwaguse kama la kwao.
Mtazamaji, tuna wajibu wa kuweza kuyagusa maisha ya mtoto huyu, ukifahamu ya kwamba yoyote mwenye kusaidia nafsi kuishi fakaannama ahya nnasa jamia, ni sawa na kuuisha watu wote. Kila mmoja ana wajibu katika hili. Nafahamu ya kwamba kwa kweli huyu ni mtoto ambaye wazee wake wanahitaji kumuona pia akiwa na afya njema na uzima, lakini kuona future ya mtoto huyu. Wewe kama mpenda kheri na mwenye kuguswa na tukio hili, basi kwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu atakuwezesha, saidia familia ili mtoto huyu apate gharama za matibabu na aendelee na matibabu. Na kama ulivyomsikia bibi, pamoja na jitihada kubwa zilizochukuliwa na hospitali ya Muhimbili, lakini wangetamani sasa kumuona huyu mtoto ambaye amedumu na tatizo hili takriban miaka 4, sasa anakwenda mbele zaidi, ima India ama popote ambapo Allah atawajalia ili wakamtibu huyu mtoto. Kwa niaba ya familia wanatoa shukrani kwa madaktari wote wa Muhimbili kwa mashirikiano makubwa. Lakini mtazamaji, kilio chao ni kwako wewe mpenda kheri kuweza kuwasaidia na kushirikiana nao ili kuiokoa hali hii na kuweza kumsaidia mtoto wetu aendelee kuishi na siku ya siku afikie malengo yake inshallah. Mtazamaji, usisubiri kesho, anza sasa kuchangia katika matibabu ya mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa ujira mkubwa. Man satara akhahu musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Yoyote mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu leo hapa, basi na wewe Allah atakustiri huko tunakokwenda, au na wewe Mwenyezi Mungu atakustiria watoto wako kwa kumstiri huyu mtoto ambaye unamuona hali yake ikiwa tabani. Mtazamaji, mimi ni Rashid Salim Hamed wa AlFatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, dira ya umma.